Motivational speaker wa kukwambia uende ukaweke kuku ushago anastahili afungwe maisha. My dear friends. Nilikuwa napigiwa na mfanyikazi naambiwa, kai kuku 10 zimeanguka tu, stima imepotea ikirudi kuku zimeanguka. Ah, nakaa kidogo kidogo napigiwa, kai stima imepotea, zimerudi kuku zimestuka, kuku 80 hakuna. We! Naita daktari naambiwa kuku zinafanyiwa postmortem na kuliwa 8,000. We! Hiyo nakwambia karibu nikuwe suicidal. So motivational speaker akukwambia ukaweke kuku na uko town ushago, wacha. Zinakula kama Guys, Esther Migwi once again, welcome to my channel. Kwa channel yangu, remember nilisema hakuna kuficha zile vitu watu watakuwa wana face alafu wanaogopa kusema, nitakuwa naweka yote wazi. Nimekam kurealize sana Central Kenya ndio watu wana commit suicide. Last time nili record video about mental illness. Kuna wale watu wanapitia mambo, unapata mtu ako na shida na health, yani ako na shida ya kichwa obvious. Wacha niongee ile lugha watu wanaelewa. Kuna wale watu wamekaa wakipitia mambo, inafika place mtu ako na depression, so ina end up anakuwa suicidal. Lakini kuna wale watu wanakuanga suicidal, wanataka sympathy. Kuna mtu anaweza anakuanga kwa familia, hakukosangi yako kama mtu kwa past video nilisema. Lakini nimekam kurealize Central Kenya kuna wale watu wengi ndio wana commit suicide na ni poverty. Obviously shida ya pesa ndio inafanya watu wa commit suicide. Na ni motivational speaker wengine wanastahili wachukuliwe hatua. Kwa sababu ukipata kama mtu kanakupea advice, si unajua obvious watu wanapenda, watu wa Central tunapenda loan, na ni ukweli, na hizo vitu zimekuwa zikihappen. Saa hii Central Kenya hakuna mtu hana loan. Lakini motivational speaker mwenye anaweza kwambia uende ukachukue loan kwa Shylock anastahili afungwe na ngava iingilie. Listen. Watu wengi wanachukua loan kwa Shylock. Obvious, au watu wa Shylock wakikupea loan huwezi manage kulipa. Can you imagine? Mtu anakupea loan, tuseme niko na experience na auto to loan. Unachukua 100,000 kwa Shylock. Hiyo loan utailipa na 35,000. My dear friend, hiyo loan utalipa na nini unless uuze cocaine? So ndio nasema motivational speaker wengine wameinterfere na watu kukua suicidal. Listen. Umechukua loan kwa Shylock. 100,000 utarudisha na 35. Na zile vitu unauza, unauza Royco. Royco katoni mzima inakupeanga profit ya 40. Umechukua 100,000 unalipa na 35. My dear friend, kama si cocaine unauza, hizo pesa utalipa na nini? Listen. Mtu asikupea advice uende kwa Shylock, kwa microfinance ukachukue loan. Kama loan si ya bank, mi si motivational speaker, ni kuongea ukweli. Kwa sababu ukichukua loan kwa bank, kwanza first of all, si rahisi ukuwe qualified kuchukua loan kwa bank. Najua hakuna mtu anaweza survive bila loan, lakini kuwa na strategy. Niliona mwingine anachukua pesa kwa Shylock, anaenda ananunua viti. Honestly, after 2 months utakuwa suicidal, my friend, that is your fault. Unawezaje chukua loan kwa Shylock uende ukanunue viti? Hata kwa hiyo bank usichukue loan ukanunue vitu zingine za kujienjoy. Unaona, watu wengine hata wakiwa suicidal, it's their fault. Wacha watu wasikuwe wanabembelezwa sana. Unajua hii case tunaelewa, kuna wale watu wanapitia vitu mob na wamekuwa depressed somehow, lakini kuna zingine watu wana exaggerate kwa sababu vitu zingine ni za kujiletea. Loan kama si ya bank, na si rahisi kwa bank ukuwe qualified kwa loan, lakini kwa Shylock saa hii hata kama uko jobless utapewa loan. Bora wapige picha kwako, waone kwenye unakaa na wakwambie uko na guarantor wawili, obvious utatoka na 50,000, lakini nayo kulipa ni stress. Mtu asikudanganye. Loan kama si ya bank, wachana na loan ya sacco. Hizo nazo ni hasara. Unajua kuna motivational speaker wengine wanastahili washikwe. Na no wonder unaona watu wengine wamekuwa suicidal. Na ni Central Kenya kwa sababu hatuwezi survive bila maloan, lakini loan zingine watu wana exaggerate. Imagine unachukua 100,000 unalipa na 40, ni 37 hapo something. Nimefanya research. Ni nini nitazuilia ukuwe suicidal? Juu obvious. Zile vitu unauza kama si cocaine haziwezi lipa hiyo loan. Honestly speaking, haziwezi lipa hiyo loan. Naona unastukia mtu amefika place au watu wakikupea loan, hawakupeangi loan ati uchukue loan ujisaidie, wanakupeanga loan ukue Ukichukua kwao loan throughout. Juu ukichukua hiyo 100 unalipa na 136 something hapo, obvious stock yako itakuwa imeisha. That is the bitter truth, na huwezi ambiwa na mtu. Ni motivational speaker mwingine atakuja akwambia ati alianza, ati sahii ako na kiwanda ya kutengeneza juice, alianza na maembe moja. Unaona wengine wanadeceive watu. So Central Kenya ndio unaona watu wengi wana commit suicide. Motivational speaker mwingine anastahili afungwe. Uko town, mtu akwambia uende ukaweke ng'ombe na kuku ushago, my dear friend, utakuwa suicidal within 2 months. Ng'ombe zinakula kama jini. Sijui kama mumerealize hivyo. Unaweka ng'ombe, unaweka mfanyikazi, ng'ombe zinakula kama jini, kuku hazishibangi. Kwanza wa kuku ngai, huyu utajiua. Wacha nikwambie ukweli. Hebu tuangalie zile vitu zinafanya watu wa commit suicide. Ushago unaenda unaweka kuku, fanya hesabu hata hizi kuku kama zitaleta mayai. Ukiwa na kuku 200 zinakula gunia ngapi per day? Gunia mzima per day, hata hazishibi. Gunia moja ni 4,000. Hizi kuku hazijaanza kutaga. Siku 10 na gunia moja ni 4,000, hizo ni 40,000. Kuku hazijaanza kutaga. Hizi kuku zikikuja kuanza kutaga, umeendea loan ya shylock, si utakuwa suicidal? Wacha tuangalie zile vitu motivational speaker wametupeleka kwa depression. Unaenda unaweka ng'ombe ushago. Ng'ombe si mbaya na ng'ombe iko na profit, lakini kama huna shamba more than 5 acres, wachana na ng'ombe, wachana nazo na uko town. Kuku si mbaya, lakini kama uko hapo ushago ni wewe unajiangalilia na uko na hizo, uko na mahindi, especially ukiwa na mahindi, unaenda unazipea njenga, lakini uko town umeajiri mfanyikazi, maji kwanza ni kununua. Wacha nikwambie depression zenye watu wamepitia na hizo kuku, mnasema kuku zinakula hazishibi. Ukifanya hesabu unastukia after miezi kama hizo 7, ile profit umepata ni kidogo, na kama ulichukua loan huwezi manage kulipa hiyo loan. Ndio unaona watu wengi wanakuwa suicidal na ni kuwa motivated, kwa sababu ukisikia kama mtu kanakupea advice ukaweke kuku ushago na unakaa town, my dear friend, utafungiwa mpaka nyumba. Si ati naongea sina experience, nilijaribu. Motivational speaker mwenye namuonanga hivyo nasikia kumweka slap. Nilienda nikajengea kuku, nilitumia more than 3,000, 300,000. Wacha nikwambie, gunia vifaranga zinamaliza gunia na 2 days, vifaranga 200. Nilifanya hesabu, ng'ombe mbili zinakula kama jini. Unakuja kurealize yule mtu amepanda Napier grass ako na pesa mingi kuliko mwenye ng'ombe, kwa sababu unapata laini mzima ya Napier grass unaambiwa ni 3000 na ng'ombe zinakula wiki moja. Ni kumaanisha huyu mtu mwenye amepanga hizo rows za Napier grass ana make pesa mingi kuliko mwenye ng'ombe. Listen, vitu zingine mtu asikudeceive, na kama uko na hizo ng'ombe ushago na uko town, uza, utakuwa suicidal within no time. Kama shamba yenye umepewa na wazazi wako haijafika 5 acres na una plan kuweka ng'ombe, my dear friend, quit. Enda upande Napier grass, uzia wenye hawajachanuka. Juu my friend, utafungiwa nyumba na utakosa pesa ya rent. Kuna motivational speaker wengine washikwe. Najua kuna wale watu wameweka na wamesucceed, lakini biashara zingine zinataka wewe mwenyewe ukiwa hapo, especially ukiwa town, ni kazi unapeana. Wah! Mimi kama si venye nakuanga bazenga, nakwambia hiyo time hata ningekuwa suicidal. Kuku zimekula, mfanyikazi anataka pesa, ng'ombe hazishibi. My friend, vitu zingine ni watu wanajiletea. Inafika place unaona umefika mwisho, loan ni ya shylock, ng'ombe hazijaanza, hazijafika place yenye unaweza uza. Ng'ombe moja nakumbuka nilikuwa nimeinunua 20,000. Hey, na nilikuwa motivated. Mwenye alinimotivate nilienda nikampata kwake. Anauza ng'ombe 350, nikasema, wa, hii ni jackpot. Wa! Kumbe mtu ako na 40 acres za shamba, hakuna kitu ananunua. Kama ni silage anatengeneza ya kwake, hakuna kununua. Hey, wacha tu reduce cases za suicide. Motivational speaker wengine usiwasikize. Naona unapata imefika place mtu amefika mwisho kwa sababu shylock. Loan ya shylock kwanza ikifika ni tarehe 4 na ndio unalipanga wako kwako. Mwingine aliniambia alikuwa anavaa tu towel akienda kuoga, anasikia koko, kuangalia ni watu wa shylock. Listen. Mi si ati napotezea mtu kazi. Ni vyenye na advise watu.
Cases za suicide zimekuwa mingi, kila mtu amekuwa affected nazo, kwa sababu loan zingine huwezi manage kulipa, unapewa tu zikakuue na stress. Vitu zingine watu waache kuangalia, na si lazima upewe advice na mtu ikiwe ndio mwisho. We fikiria we peke yako, usikie roho yako inakwambia aje. Juu nilipatana na mwingine alikuwa aliniandikia email ako suicidal, ati aligongwa, ako married, alichapwa na bwana akavunjwa bega, bega moja imeenda kando. Ati venye alienda kwao, mzazi alimwambia, "Wewe unajua nimepewa mahari, lazima urudi wapi huko." Haya, akiegemea mambo na kanisa, anaambiwa boma ni mwanamke hujenga. Hey, motivational speaker wengine wafungwe. Mtu mwenye amekugonga bega imeenda kando, huyo ni mtu hata kuua, honestly speaking. Si unaona hata we mwenyewe unastahili ujiulize, mbona watu wanakwambia urudi kwa mtu mwenye alikuwa ameattempt kukuua? Si wewe mwenyewe ujikalishe. Juu si vitu zingine zinakuanga ati hii ndio solution yenye umeambiwa na motivational speaker fake. Ati uligongwa, ati mimi niligongwa bega ikakatika. Hapana, ni shetani. Mbona huyo shetani hajamtuma akapiga polisi mawe? Nirudie hiyo. Unaona, vitu zingine ni watu wanajiletea. Usikubali mtu akumotivate na vitu fake, vitu za ujinga. Eh? Ati hapana, tulia, atachange. Atachange wapi? Kwani ni wewe utakuwa testimony after umeenda kwa kaburi? Hapana. Mtu asikuchape mara ya kwanza akwambie ni shetani, nimerepeat. Motivational speaker wengine usiwasikize, follow your heart. Ukisikia roho yako imekwambia ni quit, una quit. Si kuangalia ati society itasema nini, kwa sababu ukiangalia wale watu wengi wameuawa, kuna kuanga na zile red flag mingi, lakini watu wana ignore. Kamtu kenye kamekugonga bega ikaenda kando, hivyo ndivyo katakugonga shingo iende kando itoke kwa mwili. So motivational speaker wengi wamecontribute watu wauawe. Listen, follow your heart. Ukisikia roho yako inakwambia this is enough, leave. Unastukia kama mtu kalichinjwa. Kwanza mtu mwenye ameshika kichwa hivi akakata, unaona huyo mtu ako normal kweli? Na si mara ya kwanza. Ukisikia mtu amekuua, haikuangi mara ya kwanza, inakuanga amejaribu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona you are stupid. Usikubali kukua motivated na watu wajinga. Alafu unajua kuna wale watu wanakupeanga advice wakijua tu you are stupid. Unaona mtu anaona, ah, huyu ni mjinga, wacha tumwambie tu atulie. Wa! Hapana. Ukisikia kama mtu hata kama ni kakanisa, hata kama kanaomba watu wameanguka na amekupea advice zingine na unasikia roho yako imekataa, my dear friend, quit. Watu wameuana wengi, unastukia mtu alichinjwa. Hapana, hizo zimekuwa too much. Wacha tu stop hii mambo ya watu kuuana. Motivational speaker wasikutume ushago, nimerepeat, ukaweke ng'ombe, utajiua my friend. So nilikuwa nataka ni create hiyo awareness ya mental health. Zingine ni watu wanajiletea. Hebu tusibembelezane excess, kwa sababu niliona mwingine akisema, he, mimi mtu asiniambie niache pombe. Hakuna mtu anakwambia uache pombe, lakini my dear friend, as long as expenses zenye uko nazo ni mingi kuliko your income, utakuwa suicidal. Wacha tukue real. Mi unajua nilisema mi si motivational speaker, naongea ukweli. Mimi nakumbuka kuna mtu alikuwa close kwangu hivi. Ha, jamaa anakunywa, akakuja akatapika damu mara ya kwanza. Hai, nikamuuliza, na bado utaendelea kukunywa? Kesho yake akakuja akatapika damu. Guess what? Nilimsurprise na General Meetings ndio ajue mimi si motivational speaker. Watu wengine wanataka sympathy. Utapike damu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na unakunywa. Mimi nilimpea General Meetings. Alianza kulia, "Unataka nikufe?" Ha. Sasa unataka ukufe na ni wewe unajionyesha. Si ni wewe unataka. You see, vitu zingine watu wana exaggerate. Nimesema kuna wale watu wana face vitu mingi na wanakuwa wako na shida ya mental health. Lakini zingine it's your fault. Ebu watu wasibembelezwe sana juu ni kama wanaona it's normal kujiua. Hapana, si normal. Before you think about killing yourself, think about your loved ones. Mambo na kujiua hapana, haikuangi solution. So I wanted to create that awareness. Some motivational speaker are supposed to be arrested. Wanapea watu depression before they reach 70.
Thank you very much, guys, for the support. Bye and see you on my next video.